Basi vichwa wao vimewaruka. Utapata vijana wanashinda kwa magogo ama wanashinda kwa zile ambazo wamezibandika jina wanaziita base, anachana. Yaani kuchana. Karibu sana mpenzi msikilizaji katika idhaa yetu, natumai umzima buheri wa afya, na hivyo basi nakukaribisha na kusema karibu sana. Hivi leo tunataka kuongelea kuhusu likizo. Likizo ni wakati ambapo mtu anatoka katika zile shughuli zake za kawaida ili akajipumzishe, ili awe mbali nazo kwa muda mfupi ama wakati mwingine kwa muda mrefu, alafu baadaye atarudia shughuli zake za kawaida. Ukiwa wewe ni mwanafunzi, basi utajipata wakati ule ambapo unaenda kupumzika ama umemaliza muhula, hapo unaenda kwa likizo. Ikiwa wewe ni mfanyikazi, umeajiriwa kazi mahali, basi pia wewe utashughulika na kazi ile, alafu inapofika muda fulani utaweza kuchukua siku kadhaa ama muda fulani ili uende ukapumzike ama uwe mbali na ile shughuli ama zile kazi ambazo unazozifanya. Iwapo pia wewe umejiajiri kazi mwenyewe, basi ni vyema pia wakati mwingine ukajipatia mapumzisho ili ukapate kupumzika ama kuwa mbali na ile shughuli ili ukapate kufikia pia mambo mengine ambaye yanakuhusu wewe mpendwa msikilizaji. Karibu sana. Leo hatuko likizo, bali tuko hapa tunachanja maswala tukitengeneza mambo. Hivyo basi mpenzi msikilizaji, naomba kama hujajiandikisha ukapate kufanya hivyo, na pia unaweza kubonyeza like na pia vile vile ukapeana comment yako. Iwapo basi wewe umejiandikisha, nasema ni asante na shukran, na naomba ukaweze pia kuhamasisha wale ambao bado, ili wakaweze kujiandikisha pia wao wakapate kupokea kanda zetu pindi zinapotoka. Karibu sana ili tukapate kuchambua swala hili zima la likizo. Kwa hakika sote tunapaswa kutekeleza kazi zetu ama shughuli zetu vile zinavyostahili. Na wakati huo basi mtu weka akili yake yote pale, hata akazidi kuongeza pia vile inavyostahili, ili akapatiane 100% katika zile shughuli ambazo anazozifanya. Na unavyofanya hivyo inamaanisha kuwa mambo mengine yote umeyaweka kando. Unashughulikia lile swala ambalo ni kazi yako, ama unashughulikia lile swala ambalo ni jukumu lako kwa wakati huu ama wakati huu ambao unashughulikia jambo hilo. Basi unapaswa kuwa na wakati ambapo utaweza pia kwenda kupumzika ili ukafanye mambo mengine ama mwili wako ukapate kurudisha nguvu ili ukirudia kazi uwe imara zaidi. Mpenzi msikilizaji, wakati mwingi tunapata kwenda likizo, lakini tunapata likizo hizi tumekuwa tukizitumia vibaya. Unapata mtu amepata likizo, hivyo basi wakati anaporudi kule kwake manyumbani ama sehemu zile ambazo ni mbali na zile shughuli zake, unapata anajishughulisha na mambo ambayo hayafai. Kwa mfano, utapata mwingine, basi huo ndo wakati wa kwenda kuungana na marafiki zake, maswahiba wale ambao wanaanza kutembelea sehemu zingine zile kama za mvinyo, kunywa siku mzima na kunywa kupindukia, anabugia pombe mpaka inamtoka na kichwani. Wengine kama ni vijana barobaro, unapata pengine alikuwa amepata kazi za ughaibuni, kama wale wengi ambao wanaenda kufanya kazi kule nchi za kama Qatar, Dubai, Doha. Wakati wanapokuja likizo, basi vichwa wao vimewaruka. Utapata vijana wanashinda kwa magogo ama wanashinda kwa zile ambazo wamezibandika jina wanaziita base, anachana. Yaani kuchana ni kuambua miraa. Na kwa siku za leo sidhani kama wanaambua miraa, wanatafuna vitu vingine kama majani yanaitwa mogoka. Majani yale yanawapandisha ari. Unapata basi mtu amejaza tama, limejaa furifuri, anatafuna huku akiongea maneno hayatoki vyema. Basi huo ndo ujana na hiyo ndo likizo yao. Utapata pia wazee wamejirusha katika sehemu zile za mvinyo, amekanyaga crate, wanasema wenyewe. Yaani yeye ndiyo babu kubwa, yeye ndiyo msema yote, amekuja pale, basi ameita wale marafiki zake wengine wote, amewambia twendeni basi tukaburudike. Basi usiku mzima utapata pia yeye anakesha kiamkia huko. Likizo, wakati tunapopata likizo, Ni wakati mzuri sana ambapo tunatakiwa tuwe tunaenda tunarudi kukaa na wapendwa wetu, ambayo kwa wakati mwingi tumekuwa tukishughulikia zile shughuli zetu na kuwasahau kiasi. Kwa hivyo wakati unapopata likizo ni vyema sana ukaungane na wapendwa wako ili mkapate kujuzana, kukumbushana na kuelimishana na kuelekezana pia. Wakati huo ni wakati mzuri sana ambapo nyote mnatengeneza mwingiliano ambapo utawasaidia kuwajenga katika siku za leo na siku zijazo. Hivyo basi, pia pale pale unapopata nafasi kidogo, unarekebisha mambo mawili matatu, ama unaanzisha kitu kidogo. Unaweza hata kuanzisha kaduka kadogo, kaanza kuuza vitu vidogo vidogo. Unaweza anzisha kibanda cha kufuga kuku. Hivyo basi utakuwa wewe umeshafukuza njaa. Vile vile pia unaweza fanya tu kitu chochote, unaweza anza ukulima mdogo pale katika ile sehemu yako, na likizo yako itakuwa basi umeitumia vyema. Usijipate mpenzi msikilizaji, badala ya kuja kujitengeneza umekuja kujiharibu. Likizo ni ya kujitengeneza, likizo ni ya kurekebisha, likizo ni ya kuziba mapengo ambayo yamejitokeza. Hivyo basi nakusihi, kama wewe basi shughuli zako ni zile zingine potofu, leo uko na fursa njema kupitia kwa idhaa yetu ukaweze kubadilika ama ukageuke, ukafanye yale yaliyo mema ili ukazidi kujijenga na kujenga familia yako. Iwapo wewe ni kijana pia, yako mambo mengi sana ambayo unaweza fanya. Yale ya kuja na kuanza kuingilia vitu ama starehe zisizofaa, zile zitakuelekeza pabaya na baadaye zitakudhulumu. Sababu chochote kile ambacho uliweza kuvuna kule nchi za mbali ama sehemu zile ambazo ulikuwa unang'ang'ana. Kwa mfano, unapata mwingine amepata kazi, ni askari jela, askari polisi ama ni mwanajeshi. Angalia zile hali wanazozipitia kule katika sehemu ngumu ngumu. Alafu pindi umelipwa mshahara wako unakuja unauchezea. Wacha mpenzi msikilizaji, hebu nenda kafanye mambo mawili matatu ya muhimu, kaungane na jamii yako, kaungane na wale wapendwa wako wote ambao kwa muda ule ambapo ulipokuwa katika shughuli moto moto haukuwa unaweza kutangamana nao. Hivyo basi nataka kumalizia kikusihi na kukubembeleza kuwa mpenzi msikilizaji, likizo ni ya kujiendeleza, likizo ni ya kujiimarisha, likizo ni ya kuanza hatua moja kuelekea katika kufaulu kwako. Asante sana mpenzi msikilizaji. Basi ukiwa umebonyeza like na umeweka comment, basi pia vile vile naomba subscribe, na kama umesubscribe na kupigia salute na kuambia asante sana, na tuonane tena katika toleo lijalo.